Na ni sunna ya Allah katika ardhi, kama wanavyoeleza ulama, watu kutawalishiwa watawala waliokuwa mfano wao. Ghaliban imekuwa ni sunnatullah fil ardh, watu waliowema hupata mtawala mwema, na watu walio waovu ghaliban wanatawalishiwa watawala mfano wao. Sasa mara nyingine vidole usiviashirie kwa mtawala peke yake, ikawa mnamshambulia katika manabir, kwenye membar, kwenye mikutano ya hadhara, tukana kweli kweli. Hebu jiangalieni na nyinyi vile mlivyo mweko wenu, vile vidole mnavyomwashiria mtawala mkimkosoa, hebu vielekezeni kwenu mara nyingine, mjiangalie mlivyokaa, ule uadilifu wenu, ule ukweli wenu. Mtajikuta kwamba nyinyi mna haki zaidi ya kutuhumiwa, pengine sawa sawa na yule mtawala wenu au nyie kuliko. Mkizungumzia wizi, mkamtuhumu mtawala kwa wizi kwamba anadhulumu rasilimali za umma, nyinyi jielekezeeni kidole hicho, sisi tukoje kwenye wizi? Pengine umeaminiwa kwenye mali ya kikundi tu, kikoba, ukafanywa mweka hazina, tena kikundi chenyewe cha njaa, wafanyabiashara wadogo wadogo wenyewe wanaweka vibubu vyao, umepiga mzinga. Sasa wewe una kibali gani cha kumzungumza mtawala mwizi? Na mifano ni mingi. Kwa hivyo watawala wakati mwingine wanaendana na raia wao.